Naam, mpenzi mtazamaji wa Mtu Mweusi Channel, matumaini yangu ni buheri wa afya. Karibu katika kipindi chako pendwa cha Mjasiriamali kinachokujia kila mwezi siku ya Jumapili ya wiki ya pili saa 4 kamili usiku. Mwandaji wa kipindi hiki ni Mtu Mweusi na sauti hii ni mimi Elisha D. Samson wa Mtu Mweusi Channel. Kipindi chetu leo kinahusu ufugaji wa kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji ni kuku ambao wanaweza kukuongezea kipato katika familia pindi utakapozingatia hatua zake za ufugaji. Hapa tutaenda kuangazia hatua za kufuata katika swala zima la ufugaji wa kuku wa kienyeji. Hatua ya kwanza tutaenda kuangazia swala zima la elimu ya ufugaji wa kuku. Swala la pili tutaenda kuangazia kuchagua mahali panapofaa. Pia tutaenda kuangazia kuandaa banda la kuku. Sehemu ya tatu kuchagua kuku wa kuanzisha ufugaji. Sehemu ya tano tutaenda kuangalia kuwapatia chakula. Sehemu ya sita chanjo na tiba. Sehemu ya saba kuwahifadhi na kuwalinda. Sehemu ya nane uzalishaji na uchumi. Mpenzi mtazamaji wa Mtu Mweusi Channel, endelea kuwa nasi. Pia usisahau kusubscribe chaneli yetu ili kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Hapa tunaenda kuanza hatua ya kwanza, hatua ya kwanza kabisa katika ufugaji wa kuku wa kienyeji. Hatua ya kwanza tulisema ni kuwa na elimu ya ufugaji wa kuku. Hatua hii ni hatua ambayo tayari Mtu Mweusi Channel tayari tushajipanga kuwapa elimu kama elimu ya ufugaji wa kuku ambao ndo unatakiwa ukishaipata hapa ndo tayari ndo hatua ya kwanza au unaenda kuanza ufugaji wa kuku wa kienyeji. Hii ndo hatua ya kwanza kabisa utakavyoangalia chaneli yetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi tayari utakuwa ushapata elimu ya kutosha kuhusu kuku wa kienyeji. Maana huwezi kufanya kitu au kufanya jambo bila uelewa wa jambo hilo. Basi sisi tuko tayari kukupa elimu kuhusu ufugaji wa kuku wa kienyeji. Na hatua ya pili ni kuchagua mahali panapofaa. Hii inamaanisha kwamba unatakiwa kuchagua eneo lenye usalama, eneo lenye usalama, eneo lenye hewa safi ambao ni karibu na nyumbani kwako. Hawa kuku wanahitaji ukaribu sana wa binadamu, ndio maana unatakiwa uwe karibu na nyumbani, uwe karibu na nyumbani ili kuweza kuwalinda vizuri. Pia unatakiwa kuhakikisha eneo lina maji ya kutosha, eneo liwe na maji ya kutosha na lisilo na wanyama wakali kama vile mbwa na paka. Hawa ni miongoni mwa wanyama wanaosumbua sana katika swala zima la ufugaji wa kuku wa kienyeji. Sehemu ya tatu ni kuandaa banda la kuku. Hapa sio tu uandae banda la kuku, yani uandae banda bora la kuku. Hapo unatakiwa kujenga banda imara linaloweza kuhimili mvua na jua. Usijenge banda ambalo ni la muda mfupi tu, yani unatakiwa ujenge banda imara lenye kuhimili mvua na jua. Pia banda liwe na nafasi ya kutosha, ambao usijenge banda ambalo lina kuna kuku wengi lakini banda ni kidogo, linalopelekea hadi kusababisha kuku kubanana. Banda hili pia lisiwe chini ya mita 1 kwa kuku 10, mita 1 kwa kuku 10.
Pia banda uhakikishe lina sehemu ya kupumzika. Pia unatakiwa utumie matandiko kama vile maganda ya mpunga au nyasi kavu ambazo hizi huwaga zinasaidia kukausha ule unyevunyevu. Pia inatakiwa uandae kibanda ambao ni cha kulelea vifaranga. Hiki ni kibanda ambacho kitafanya kutochanganyika na kuku wengine, wale wa kuku wakubwa, ambao kinawakinga baridi na wanyama wakali. Hicho kibanda kinatakiwa kiwe tofauti na hao kuku wakubwa, ambacho huwaga kinasaidia kukinga baridi na dhidi ya wanyama wakali. Hatua ya nne ni kuchagua kuku wa kuanzisha ufugaji. Hii ni hatua ambayo watu wengi huwa wanafeli sana, au wanafikiri kila kuku anatakiwa kufugwa, kuku yoyote. Hapana. Hapa unatakiwa kununua kuku kutoka kwa wafugaji wanaoaminika. Yaani usichukue tu kuku kutoka kwenye vibanda banda huko sijui sokoni. Unatakiwa ununue kuku kutoka kwa wafugaji wanaoaminika. Yaani inatakiwa uepuke sana kununua kuku kwenye vibanda vya wafanyabiashara au sokoni kule kama nilivyoongelea. Maana mara nyingi kuku hao huwa wameambukizwa magonjwa sugu, huwa yana magonjwa tayari, magonjwa sugu. Ndio maana wamepelekwa kule kwa ajili ya kuuzwa. Pia nakushauri usinunue kuku waliosafirishwa kwa pikipiki. Kuna kuku ambao wamesafirishwa umbali mrefu kwa pikipiki, maana hupata mafua kulingana na ule upepo, hupata mafua ambao yasiyopona, ambao huyo kuku tena hatofaa katika swala zima la ufugaji. Huyo atakuwa ni kuku wa kula ila lakini sio wa kufuga. Pia hapa kwenye kuchagua kuku wa kuanzisha ufugaji, chagua kuku wenye afya. Usichague tu kuku aliyekondeana, unatakiwa uchague kuku mwenye afya ambao wasiokuwa na magonjwa au majeraha. Kuna mwingine anaenda kununua kuku ana majeraha jeraha huku machoni, kichwani. Ambao kwa upande wa jogoo inatakiwa uchague jogoo mwenye upanga uliosimama. Yaani jogoo anatakiwa ule upanga uwe umesimama, macho yake yawe angavu. Pia hata umbo inatakiwa umbo iwe umbo kubwa na miguu yake iwe miguu mirefu. Huyo ni kwa upande wa jogoo. Lakini kwa upande wa tetea inatakiwa uchague tetea mwenye umbo kubwa pia. Pia na yeye anatakiwa macho yake yawe angavu. Kuhusu upanga, na yeye anatakiwa upanga uliosimama. Pia huyu mkia wake unatakiwa mkia ulioinuka. Pia ni vyema uchague tetea ambaye amewahi kutaga, ambaye huyu yani inatakiwa uchague ambaye ashawahi kutaga hata mara moja. Huyu atakusaidia kutosubiri mpaka waanze kutaga. Pia hapa unatakiwa uanze na idadi ambayo unaimudu. Anza na idadi unayoweza kuimudu, sio tu kurupuke ununue kuku 100. Nataka kuanza kufuga kuku, unanunua kuku 100 ambao huna uwezo wa kuamudu. Unatakiwa uanze na kuku kama 10 hadi 20. Lakini kwenye hao kuku utakaochagua, epuka sana kuzidisha jogoo. Zingatia uwiano wa tetea na jogoo. Hapa uwiano mzuri ni tetea 8 au 7 kwa jogoo mmoja. Hapa ili kuwezesha mayai mengi kurutubishwa. Sehemu ya tano. Sehemu ya tano ni kuwapatia chakula. Hii sehemu unatakiwa utumie chakula cha asili kama vile mahindi, mtama, mpunga, dagaa na mabaki ya jikoni. Pia unatakiwa uwape nyongeza za madini kama vile chaki au maganda ya mayai yaliyopondwa. Pia hakikisha wanapata maji safi muda wote, usiwape tu maji machafu. Hapana, hakikisha wanapata maji safi muda wote. Hapa sio lazima utumie vifaa Vya madukani. Unaweza ukatumia ndoo ukazikatakata kama unavyoona hapa. Unakatakata ndoo kama hivi, lakini maji yawe masafi muda wote. Sehemu ya sita ni chanjo na tiba. Hapa inatakiwa utenge muda wa kuchunguza na kubaini kama kuna wana maambukizi yoyote yale. Inatakiwa utenge muda, yani kila muda uangalie ili kuwachunguza kubaini kama wana maambukizi yoyote. Ukibaini wana magonjwa inatakiwa watenge na uhakikishe ni ugonjwa gani, utakuwa utambue ni ugonjwa gani. Je, wana maambukizi ya ugonjwa gani? Baada ya hapo, unatakiwa uwape chanjo muhimu kama vile chanjo ya Newcastle, Gumboro na ndui. Unawapatia chanjo hiyo. Pia hakikisha unapata dawa za minyoo. Hii ni dawa za muhimu sana, dawa za minyoo na kuua viroboto kwa mara kwa mara. Pia unatakiwa uzingatie usafi wa banda na mazingira ili kuzuia magonjwa. Sehemu ya saba ni kuwahifadhi na kuwalinda. Hapa tutaongelea swala zima la kuwalinda na kuwahifadhi. Hapa inatakiwa uweke banda katika hali ya usafi wakati wote kama tulivyosema awali. Pia inatakiwa kuwalinda kuku dhidi ya wanyama wakali. Sio wanyama tu, pia kuna ndege, na sio ndege tu, pia kuna binadamu. Hawa binadamu ambao ni wezi. Kwa pia inatakiwa uwalinde kuku yako dhidi ya vitu hivyo hatarishi kama vile binadamu, ndege na wanyama wakali. Pia unatakiwa uruhusu kuku wako kuchakura mara kwa mara, ambao ni mara nyingi ni wakati wa mchana hapa, ili wapate lishe ya asili. Inatakiwa ufuatilie afya ya kuku mara kwa mara, na wakionyesha dalili za ugonjwa wasiliana na mtaalamu wa mifugo ili kujua kwamba wana ugonjwa gani. Sije ukawapa tu dawa hujui kwamba wanasumbuliwa na nini. Natakiwa uwasiliane na mtaalamu wa mifugo. Pia usikubali kuchanganya kuku wako ambao ni wa umri tofauti tofauti bila chanjo au matunzo maalum. Maana kuna mtu anaweza akasema, bwana naleta kuku wangu hapo, bwana naona huku mimi sijui wanasumbuliwa na wadudu sijui nini. Unakubali kuwachanganya kuku wako wakati kuku wako tayari wewe wana chanjo, kuku ambao wameletwa hawana chanjo. Hapo tayari utaambukiza kuku wako. Sehemu ya nane ambayo ndo sehemu ya mwisho ni sehemu ambayo inahusu uzalishaji na uchumi. Hapa inatakiwa utengeneze viota vya kutaga mayai na vikaguliwe kila siku. Kwa uzalishaji wa vifaranga, inatakiwa uruhusu kuku kuatamia mayai au tumia mashine za kutotolesha. Baada ya hapo, fanya mauzo ya kuku au mayai na vifaranga kulingana na mahitaji ya soko. Utaangalia soko linahitaji nini. Kama soko linahitaji mayai, utauza mayai. Kama soko linahitaji vifaranga, utauza vifaranga. Lakini kama soko linahitaji kuku, utauza kuku wako. Kwa kufuata hatua hizi zote, unaweza kufanikisha ufugaji wa kuku wa kienyeji kwa gharama nafuu na faida kubwa. Na huu ndo mwisho wa kipindi chetu. Ulikuwa nami Elisha D. Samson wa Mtu Mweusi Channel. Asante kwa kuwa nami mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na kuomba usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Mwisho wa kipindi hiki na kutakia maandalizi mema ya kipindi kijacho.